Nguvu za Mungu. Kujitawala ni pamoja na kutiisha mwili. Soma Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 1 mpaka wa 8. Na hiyo hali ambayo unaona mnaanza kufanya matendo ya ndoa kabla na mauchumba na maurafiki, inaenda mpaka kwenye ndoa. Na hafanyi tu hivyo, atafanya na nje kama nilivyosema. Kwa hiyo mzinzi ataendelea kuwa mzinzi tu. Ataficha kwa kipindi ambacho yuko na wewe anataka kuoa, akishamaliza tabia inaendelea. Sasa hana hofu ya Mungu, ameshindwa kuutawala mwili, ndivyo atakavyoenda. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 1 mpaka wa 8.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu, kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda, vivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati.
Aha.
Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima,
Uweze mwili katika utakatifu na heshima. Epuka uasherati.
si katika hali ya tamaa mbaya, kama mataifa wasiomjua Mungu.
Ndiyo.
Mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote. Kama tulivyowaambia kwanza, tukashuhudia sana. Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Bali yeye anayekataa hakatai mwanadamu, bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu.
Amen. Sana nilikuwa nataka upate kuhusu uasherati na kuuweza mwili. Ujue kuutawala mwili kama kijana, kama binti. Kijana ama binti, tafuta mtu ambaye anaweza kujisimamia mwenyewe. Ujue mnapoingia kwenye ndoa mnaambatana kama nilivyosema. Lakini sasa ukiona kijana kila kitu, ngoja nikamuulize baba au mama wataniambia nini kuhusu swala hili. Ngoja nikamuulize dada yangu anasemaje. Huyo ameshindwa kujisimamia. Huyo sio mume anayejielewa. Kila kitu anapiga simu nyumbani. Kwani nyumbani wanasemaje? Eti mama nimepata hiki na hiki, au baba nimepata hiki na hiki, au dada. Wao wanasemaje? Watakushauri, yapo ya kuchukua. Lakini tuanze kuona nguvu yako kwanza. Kwani Adamu wakati anawekwa Edeni, si anaanza kuitunza mwenyewe? Kuiangalia mwenyewe? Aweze kujisimamia mwenyewe kwanza. Ukiona kijana hawezi kujisimamia mwenyewe, na maana hata mkiingia kwenye ndoa kila kitu ataenda kuuliza. Kila kitu. Ni hivyo. Sasa dada, kuna swala hili limetokea, mke wangu amevunja kikombe, nifanyeje? Nimpige au nimsamehe? Leo ameamka hajatandika kitanda, nitandike mimi au nimwambie atandike? Unashindwa kujisimamia. Amina. Kijana aweze kujisimamia. Lakini katika Tito sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5 tusome hiyo. Hiyo nadhani mimi ndio nitakwenda kuisimamia sasa. Huko mwanzo nilikuwa nawapa dondoo na ujitambue. Naomba hii niisome. Msomaji samahani. Tito sura ya 2 mstari wa 5, wa 3 mpaka wa 5. Ndio maana uko hapa leo. Ndio maana semina ya uchumba na ndoa imeandaliwa.
Kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni semina ambayo watu hawalali usingizi. Wanapenda kuisikiliza sana kwa sababu wanapata mengi. Amina. Ukawe barua. Tito, waraka ambao Paulo alimwandikia Tito, sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5, anasema vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Ndio maana binti huko mahali hapa siku ya leo tunakutia akili, kwa sababu nimesema wewe ni mwanamke umebeba vyeo vitatu. Kwanza ni binti, pili unaenda kuwa mke, halafu utakuwa mama. Angalia hizo nafasi zote ni zako. Sasa usipojifunza na kujitambua na kujitengeneza kuanzia sasa, hutaweza kusimama kwenye hizo nafasi kikamilifu. Kijana mwenye umri wa miaka kuanzia 10 mpaka 25, tunaenda mpaka 30, lazima utengenezwe katika maadili. Bahati mbaya sana makanisa ya kilokole huwa wanaogopa kutengeneza vijana wao katika umri huo. Wanasema tutawafundisha dhambi, tutawafundisha mambo mabaya. Kwa hiyo unataka aingie akiwa kipofu ama umtengeneze ajue, akiingia aende akatengeneze? Kwa sababu umesahau kwamba binti anasimama katika maeneo matatu: kama binti, kama mke, kama mama. Na kila nafasi ina majukumu yake. Kwa hiyo lazima kuwaambia ukweli, alimradi tu usikiuke wala kwenda pembeni ya neno la Mungu. Alimradi tu unamfundisha kitu ambacho kinaenda kuwa maadili mazuri kwa yule ambaye anaenda kuishi naye, kinaenda kuwa kitu kizuri kwa watoto ambao Mungu atampa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si dhambi sisi kuwafundisha nyie, kuwatia akili, kwa sababu ni neno la Mungu. Paulo alimwambia Tito, wanawake wazee wawatie akili wanawake vijana, wawafundishe. Na haiwi kwa mabinti tu, hata kijana. Nimeshakutia akili kwamba wewe ndiye mtawala, wewe ndiye kichwa, wewe ndiye unaenda kutunza. Adamu alitunza bustani ya Edeni. Mbele huko utaona ukisoma vitabu vya mbele kina Efeso kina nani wanasema kuhusu kuwa mwanaume kichwa. Sura ya 5 inaelezea mistari kadhaa. Wewe ndio kiongozi. Adamu alipewa majukumu hata ya kuwapa wanyama majina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima vijana mjitambue, muandaliwe. Kijana lazima ajue kuishi na jamii, kuishi na watu, kuishi katika mazingira aliyofikia. Inaweza ikawa nyumbani kwenu umetoka kwenye mazingira mazuri sana, ukaolewa ukaenda kukuta mahali ulipoolewa mazingira si rafiki. Lazima ujue kuendana na mazingira. Ndio maana ya kupewa akili, kutiwa akili. Sio utoke na mabinti katika Zaburi ile 45, unatakiwa usahau wa kwako. Sio utoke na mambo ya nyumbani kwenu huko. Sisi kwetu tulikuwa tufanye hivi, sisi kwetu ni hivi, sisi kwetu ndio inapelekea unadai bora nirudi, bora nirudi kwetu. Kakwambia nani na umeshaingia kwenye ndoa? Na ndoa hailazimishwi. Mtu akuvuti njoo, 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 hapana. Ni wewe mwenyewe, 1 2 1 2 1 2 naolewa. 1 2 1 2 naoa. Ni wewe mwenyewe. Ambapo wakati Mungu ameruhusu. Kwa hiyo kubaliana na mazingira yoyote utakayoyakuta. Usitoke na mazingira ya nyumbani kwenu. Yanaweza yakafanana sawa, yanaweza yakawa zaidi ya hayo uliyoyakuta sawa, lakini pia kubali hata yakiwa chini ya hayo ambayo uliyategemea. Ndio maana ya kukutia akili.
Fungua masikio yako sasa nikutie akili kwa vitu vichache. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa lazima uwe unamcha Mungu. Kama nilivyosema, lazima umche Mungu. Binti lazima ujitambue. Wanasaikolojia wanasema lazima ujijue wewe mwenyewe kwanza. Ni vizuri kujijua wewe mwenyewe kwanza. Mtu anasema mimi nitajijuaje? Unajijua kwamba mimi ni mtu wa namna hii, mimi ni mtu mwenye maneno mengi, mimi ni mtu mwenye hasira, ingawa hasira ni ya shetani. Wanasema hasira ikikaa kwa mwanadamu, kifuani kwa mwanadamu ni upumbavu kwa muda mrefu, haitakiwi. Mhubiri anasema. Kwa hiyo lazima ujijue wewe mwenyewe, mimi ni mtu wa namna gani. Na ukishajijua, kubali kubadilika. Kubali kubadilika. Ndio maana ya kuwa na kipindi cha urafiki, uchumba. Umemsoma mwenzako, umemfahamu, umejua hata nikiingia kwenye ndoa akinibadilisha kwa hili nabadilika, kwa sababu yeye hapendi, kwa sababu nisipomfuata yeye hili haliwezi kwenda. Kwa hiyo lazima uingie kwa notion ya kwanza kwamba unajijua wewe mwenyewe, alafu unakubali kubadilika. Kwa mabinti ni bahati nzuri zaidi, lazima ukubali pia kuongozwa. Sababu mwanaume yupo kwa ajili ya kukuongoza. Yeye ndio kichwa. Hiyo haifutiki. Ni bibliko, Biblia imesema. Kwa hiyo kwanza jitambue wewe mwenyewe, alafu kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima ukubali kubadilika. Sio ulivyotoka navyo utaingia navyo. Sio mambo uliotoka nayo Misri utaingia nayo Kanani. Kuna tabia ambazo lazima ukubali kubadilika. Kuna mwenendo ambazo lazima ukubali kubadilika. Kuna matendo ambayo lazima ukubali kubadilika ili uendane na mwenzako, ili muambatane. Bwana Yesu asifiwe. Binti unatakiwa uwe na tabia njema. Tabia njema kwa mabinti. Andika alama za binti au mwanamke. Ya kwanza kubwa, uwe mcha Mungu. Ya pili, lazima uwe na tabia njema. Hiyo ni alama yako kama binti. Mithali 12:14, neno la Mungu linasema, Mithali sura ya 12 mstari wa 14, mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Kwa hiyo kinywa chako kikiwa unatoa mabaya, ama ukiingia kwa mume na mambo mabaya mabaya, utakula matunda yayo mabaya. Alama za binti au mwanamke ambaye ni mcha Mungu na anatakiwa aingie kwenye ndoa akiwa nazo: uwe ni mwanamke wa kufungua kinywa chako kwa hekima. Hiyo inakutoa kuanzia ubinti kama mke mpaka mama. Kwa hiyo wanandoa mpo? Wanandoa ndio. Ametoka kuwa binti akiwa anafungua kinywa chake kwa hekima, maneno machache, aingie kwako na hiyo hiyo hali, kwa sababu ulimuona nayo wakati wa urafiki na uchumba. Mithali 31 kuanzia mstari wa 10 inaongelea habari ya mke mwema. Lakini hebu tusome Mithali 31 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Unakuwa na binti anaropoka, chochote anachoona tangu ubinti kila anachoona anaongea. Yeye ni wakuropoka tu, anajibu anavyotaka. Nakwambia kijana, ukiwa unamchumbia binti alafu ukaona ana maneno mengi, ni kuropoka ropoka, hana siri, yeye ni wakusema sema, jue akiingia ndani ya ndoa hata siri zako atazitoa. Hataweza kushika hata siri za familia. Mika 6 inawaambia, Mika 7 inawaambia wanaume, hata mke anayelala katika kifua chako asijue. Kasome Mika sura ya 7 mstari wa 6 kuendelea. Ni neno la Mungu, sio mama mchungaji amesema. Kuna mambo ambayo hata mke anayelala ametoka kwenye ubinti, kwa sababu ya maneno maneno, unapenda mpaka kumuoa. Msemaji anashindwa kucontrol kinywa, afungui kinywa kwa hekima. Neno la Mungu linasema kuna mambo mengine mwanaume, hata mke ambaye analala kifuani kwako asijue. Mke hana siri. Kuna mtu mmoja anashangaa hapo, fungua Mika nikusomee neno. Tuseme amesema mama mchungaji. Hili ni neno la Mungu takatifu linaloishi milele iliyopita na milele ijayo. Jana mliambiwa Biblia ina umri gani tangu iandikwe? Ne? Umeshaona nguvu ya Mungu inapungua? Au ndio ukitafuta kwa bidii inaongezeka kwako? Anza mstari wa 5. Mstari wa 5 unasema, Mika 7 mstari wa 5. Msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Wewe uliyekuwa unanishangaa umepata jibu. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno maneno. Kwa hiyo binti ama mwanamke au mke anayemcha Bwana awe na alama hii ya kufungua kinywa chake kwa hekima. Awe ni mwanamke wa Mithali 31 mstari wa 26. Asiwe ni mwanamke wa kuongea ongea, na utamtambua, nimesema kuanzia kipindi cha uchumba, urafiki mpaka ndoa. Hebu tusome Mithali sura ya 8 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, maana kinywa changu kitasema kweli na uovu ni chukizo kwa midomo yangu. Mtu ambaye anaongea ongea na ni tabia yake, lazima kuna kipindi ataongea hata maneno ambayo si ya kweli. Si ameshazoea kuongea ongea, kwa lazima atafute na uongo. Ameshazoea kuongea, kinywa chake hakiwezi kutulia. Alama ya tatu ya binti au mke mwenye kumcha Mungu ambaye atafaa kuwa mama mlezi wa watoto wako, awe anaupamba moyo wake kwanza kabla ya mwili wake. Kwa hiyo ukiwa na rafiki binti ambaye yeye muda wake wote ni kuangalia mavazi, pochi gani imetoka, staili gani ya nguo imetoka, kiatu gani kimetoka, huyo ujue mawazo yake yote ni kuupamba mwili tu. Ina maana moyo wake haujajaa neno la Mungu, moyo wake haujajaa mafundisho ya Mungu. Kama nilivyosema mwanzo, hutakuwa ni mtu wa kuweka kitu. Kipato unachopata kinaisha chote. Hawezi kuweka akiba kwa sababu moyo wake umejaza mambo ya mwilini tu. Yeye anaangalia vitu vya mwilini, niwe na simu ya tachi imetoka iPhone 13 niwe nayo, imetoka pochi mpya shoga yangu anayo niwe nayo, imetoka kiatu niwe nacho, sherehe hii yumo, kila kijora anashona, kila sare anashona. Akiba itawekwa? Haikai. Sasa kama kwenye uchumba na urafiki huko hivyo, ina maana hata mkiingia kwenye ndoa ni vile vile. Binti, tuwatie akili, msiwe wachoyo, mwe ni watu wa kutoa. Ukisoma Mithali 31 nasema mke mwema ni yule ambaye